Biblia inasema hivi, amani ya Mungu na iamue ndani yetu. Na amani ya Mungu sisi tunaipata vipi? Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, Yesu anapokaa ndani yetu, yeye ndio mfalme wa amani. Kwa hiyo Yesu aliye mfalme wa amani anapoingia ndani yako, kitu gani kinatoa amani? Hatakiwi mwanadamu yoyote apate nafasi ya kuondoa amani iliyo ndani yako. Biashara, kazi, watoto havitakiwi kutoa amani ya Mungu, ila wewe unatakiwa kumwambia Mungu, nisaidie hili jambo, mawimbi yake ni makubwa, yananipiga, yananiumbisha, yananipeleka kupoteza amani. Kwa sababu ukipoteza amani utapoteza nafasi ya kuamua. Moja kati ya kitu ambacho Mungu amekiachilia kwa sisi wanadamu tukitumia kuamua ni amani. Usiende kumuomba mtu ushauri yeye mwenyewe hana amani, ndugu yangu. Hata kupa maamuzi gani? Kama unafikiri tania, tafuta mtu ambaye ana changamoto ya uchumi. Mwambie ndugu yangu, mimi mambo yangu uchumi yako vizuri. Sikia mwanangu, mimi mwenyewe kama wewe tu hapa nina madeni nadaiwa vikoba. Na sasa kuna mtu unaenda kuomba ushauri, yeye mwenyewe anakuambia nina madeni. Kwa hiyo utakuta unaenda kutafuta kitu kwenye eneo ambalo wewe na yeye mna hali moja. Tatizo sio kukosa, tatizo what the state of your spirit, hali ya moyo wako, hali ya roho yako. Sawa, iwe ni hali ya amani. Mungu awabariki sana. Ukitaka kuja kwenye ibada jiandae. Ukifika kanisani hauna amani, haijalishi nini kimekunyima amani, utashindwa kupokea. Ndio maana nimeeleza sana kwenye amani. Unanielewa vizuri eh? Ukikosa amani utashindwa kupokea mwanangu. Ukikosa amani utashindwa kupokea. Ukija kanisani hapa akili na mawazo yako yawe hapa, hata kama kuna kitu kinakusibu, hakikisha unakiweka kile kitu wapi? Pembeni. Afu mwambie Mungu, moyo wangu ukusikie wewe, roho yangu ikusikie wewe. Nimekusanyika mahali hapa, niko hapa, nataka kusema na wewe, nataka kusikia sauti yako. Moyo wangu uko tayari. Ninajua kuna shida hii na hii na hii na hii inanisumbua, lakini nisaidie hizi shida na haya mambo yanyamaze kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.